Dejan Djordjevic alisajiliwa na wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba kutoka jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya pendekezo la aliyekuwa mwalimu wa klabu hiyo Zoran Maki, baada ya nyota huyo kuonekana kuwa huenda angekuwa msaada mkubwa zaidi kwa mwalimu wa klabu hiyo kipindi hiko Zoran Maki katika eneo la umaliziaji ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa baada ya Zoran Maki kuondoka ndani ya klabu hiyo, watu wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na uwepo wa Dejan Djordjevic ndani ya klabu ya soka ya Simba, nafasi yake ya kucheza ndani ya timu hiyo kwa takriban michezo minne ya mwisho ambayo Simba Sports Club wamecheza hivi karibuni imekuwa kama ngumu hivi katika mazingira ambayo yameonekana, na ugumu umeongezeka zaidi baada ya mwalimu mkuu wa klabu hiyo Zoran Maki kuondoka, ambaye alikuwa anaonekana kuwa kama akimtumia kama kipenzi chake kikubwa zaidi. So Dejan Djordjevic alisajiliwa na klabu ya Simba ikiwa ni sehemu ya aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo, tunafahamu Zoran Maki, ambaye kwa sasa hayupo ndani ya Lunyasi ama mnyama Simba wa mwituni Simba Sports Club kutoka jiji la Dar es Salaam, kama sehemu ya matukio makubwa zaidi ambayo yapo na yataendelea kuwepo kwa wewe ambaye unatizama Rare About Now kupitia hapa kwenye YouTube. Sasa ugumu mkubwa uliopo kwa Dejan kwa Simba kwa sasa hivi, Zoran Maki ameondoka, Moses Phiri kila mechi anafunga, John Raphael Bocco na Kiombo wameshafunga, pamoja na kwamba na yeye pia ameshafunga, lakini ni kwa namna gani kuna uwezekano wowote wa Dejan Djordjevic kupata namba kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba? Na huo uwezekano kama upo, inakuwaje au atafanyaje ili kuweza kumaintain huo uwezekano na mambo yake yote yakawa katika mazingira ambayo yako wazi zaidi? So tunaungana hapa na Nashon Patrick Mwambande, huyu ni mchambuzi pia wa soka, ili kuweza kufahamu maoni yake katika eneo hili, pamoja na kwamba kuna baadhi ya watu ambao tayari wamemkatia tamaa na kuweza kumwambia bye bye mzungu kwa sababu hana nafasi tena ndani ya klabu ya soka ya Simba. Na miongoni mwa watu ambao waliwahi kuzungumza hiyo ni mchambuzi wa Azam TV Ali Kamwe. Aliwahi kumuaga kwa kumpatia ujumbe mzito katika sehemu ya yeye kuhitaji kubadilika zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza kujitengenezea nafasi au kukaa kwenye nafasi, lakini ni kwa namna gani ligi yetu inaruhusu movement au mijongeo ya mchezaji kuweza kutengenezewa nafasi na kufunga. So Nashon Mwambande, karibu sana, niambie kwa maoni yako, unadhani ugumu uko wapi kwa mwamba Dejan Djordjevic kuweza kumaintain ile status yake ya ubora ambao amekuwa nao ndani ya vilabu ambavyo amepita na sasa hivi akiplay akicheza ndani ya klabu ya soka ya Simba, ama unadhani ni sahihi kumpa mkono wa bye bye kwa sababu anaonekana kutokuwa na nafasi tena?
Uwezekano upo kwa kiasi kikubwa tu, kwa sababu bado siamini kama klabu ya Simba tayari wamepata first 11 yao. Kipindi cha mwalimu Zoran Maki tuliona alikuwa anafanya majaribio mara kadhaa. Kuna mechi Habibu Haji Kiombo alianza kama ndo leading striker, baadaye tukamuona Moses Phiri akianza kama leading striker, lakini pia Mzungu amekuwa akipata nafasi mara nyingi tu kipindi cha mwalimu Zoran Maki. Sasa hivi timu iko chini ya Juma Mgunda kama kocha mkuu wa muda kwenye klabu, na tumeshuhudia mchezo wake wa kwanza Dejan hajapata nafasi ya kucheza. Mimi naamini bado hatujaona kitu ambacho mwalimu Mgunda anataka nini kutoka kwa Dejan au kutoka kwa mastriker wengine. Na hata ukiangalia jinsi ambavyo squad ya Simba ilianza katika mchezo hiyo jana, ambao ndo mchezo wa kwanza wa mwalimu Juma Mgunda, unaangalia kabisa kwamba asilimia kubwa ya squad selection, mbinu vilikuwa ni vitu vya Suleiman Matola na Zoran Maki. Yaani kama kuna Uzorani Maki fulani hivi ambao umetumika kwenye mechi ya jana. Kwa hiyo mwalimu mpya huwa anakuja na vitu vyake. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kinanifanya niamini kwamba muda bado ni kwamba hatujaona utekelezaji wa mwalimu mpya kuanzia kwenye uchaguzi wa kikosi, lakini pia hata kimbinu. Na kitu cha pili, bado ukiangalia tayari Habibu Haji Kiombo kafunga, John Raphael Bocco kafunga, lakini pia hata Dejan naye alifunga kwenye mchezo wa ligi alifunga bao moja. Kwa hiyo naye tayari amefunga. Ni mchezaji ambaye kwenye mechi ya majaribio ya dhidi ya klabu ya Alta Sora ya pale Djibouti alionekana kufanya vibaya, akasemwa semwa sana, lakini kwangu mimi naamini kutokana na Simba kubadilisha badilisha hawa makocha, lakini pia timu inaonekana bado hawajapata first 11.
Yeah.
Nafasi ya mzungu Dejan bado ipo, lakini sio first, sio first, yani sio chaguo, nafasi ya yeye kuwa chaguo la kwanza naiona ni ngumu, kwa sababu tayari katika mastreka wenzie yuko pale Moses Phiri ambaye ana uwiano mzuri wa mabao kwenye ligi, ana mabao 3, lakini ukija kwenye mechi za klabu bingwa barani Afrika ana bao 1, maanake mechi 4 mabao 4.
Ndio. Okay. Na
Ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa.
Nashon, ni maeneo gani ambayo unadhani Dejan anapaswa kuweza kuyaboresha ama kuyaimarisha zaidi katika kiwanja cha mazoezi kiasi cha kuweza kumwezesha yeye kuweza kurejea akiwa imara zaidi chini ya mwalimu mpya Juma Mgunda?
Dejan ambacho anazidiwa na Moses Phiri ni kukaa kwenye nafasi. Kiukweli katika kitu ambacho mimi na msifu Moses Phiri ni striker ambaye ana jicho zuri sana la kuendana na movement. Yaani kuna sehemu anafunga, wewe uliye huku kwenye TV unaangalia unajiuliza, da, huyu bwana alifikiria nini au aliwaza kwamba mpira utakuwa pale. Kwa hiyo kitu ambacho Dejan anatakiwa kukifanya zaidi ni kukaa kwenye nafasi za kufunga na kuendana na movement za wachezaji wenzie. Kama Sakho yuko na mpira, kama ni Peter Banda, kama ni Chama, anatakiwa ajue ni muda upi wa kukaa sehemu fulani na ni muda upi sio wa kukaa kwenye eneo fulani. Lakini kitu kingine ni first touch. Kiukweli bwana, Dejan mipira yake ya kwanza anayoipata mara nyingi unakuta mipira inapotea miguuni mwake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anahitaji kupata mpira kwanza, auweke vizuri ndo ascore, apate mpira auweke vizuri atoe pass. Kwa hiyo first touch yake kidogo nako kuna shida, kwa hiyo akirekebisha hapo. Na kitu kingine ni kwenye eneo la kujiamini, saikolojia. Kiukweli kwa maneno yaliyoko mtaani kwenye mitandao ya kijamii anaonekana ni mchezaji ambaye hana mchango, lakini inaweza ikawa imemuaffect yeye kama mchezaji kwamba watu wananisema mimi vibaya, wanaona sifai, ikamshusha kabisa kwenye ile confidence. Sasa anatakiwa kurudi kwenye uwezo wa kujiamini. Akiweza kutibu eneo la saikolojia kwa kiasi kikubwa, hata akipata dakika 20 kwa kila mechi inaweza ikawa ni sehemu ya kumrudisha.
Yeah. Nashon, mimi nakushukuru sana ndugu yangu na asante bana kwa kuungana na sisi hapa Tabora.
Shukran sana ndugu yangu, wasalimia hapo Tabora.